I would like to talk to Charles.
But Charles isn't here.
How could she?
Katika hatua ya 10 hapa inafata mbele yako, ikiwa ni baada ya kumaliza kuitazama hatua ya 9.
Grace!
Na sauti safi kabisa inaendelea kunguruma vyema katika kuichambua maneno matamu ya lugha ya Kiswahili mwanzo mwisho. Nite Shiganga, nite professional the kiss guy wa kweli kabisa, lakini wengi wananiita msukuma wa kwanza aliingia mjini.
Together again.
0655284576
It's already annulled. I am now with going to have a baby.
tunawasiliana. Hebu tuangalie sasa katika hatua hii ya 10 inaitwa The Poor Heiress, ikiwa na maana ya urithi wa maskini.
It's for us to You're useless! You're worthless! Stay away from us!
Haya yote tumeshayaona katika hatua zilizopita.
Land. Now it's been taken. Is this father? You don't even
Na mimi nawakaribisheni sasa kuanza kuitazama hatua hii ya 10.
If there are lands belonging to Wong Enterprises.
Tumemwona huyu mama akiwa anashuka pale airport, lakini driver wake amemsaliti, anaitwa Romeo.
No.
Anataka kumua. Subiri kidogo. Takulipa mara mbili.
You all double it.
Diana ameona alikuja kusaidia.
So the land has been sold.
Kwa hiyo ardhi katika mkoa huo imeuzwa.
Do not It.
Na sijui aliyenunua hiyo ardhi nani.
Bothered about this.
Ondoa wasiwasi juu ya hilo.
Remember being told that I own.
Nakumbuka kwamba hicho kipande cha ardhi ni kipande ambacho mimi na malengo nacho sana. Inabidi nikenako makini ili kisiweze kuondoka tena.
Well, that this will make him mad.
Oh, tayari.
You have to be very that Find out that I was the one who
Lakini naomba ukumbuke kuwa mwangalifu sana. Haitaki mwanadamu yote ajue ya kuwa kama hiyo ardhi mimi ndio nimeinunua.
Because I would never want George that I have something to do with this
Kwa sababu kamwe sitaki George Wong ajue ni kitu gani ambacho nataka nikifanye katika ardhi hiyo.
And your family will get something in return.
What?
Nini?
You mean the son of
Unamaanisha mtoto wa Chazi na Catalina ndiye atakayeweza kufurahi utajiri
You think he who will bring joy and
Madam, You know.
wa mali zangu? Madam, Diana yuko tayari sasa. Madam anaambiwa Diana yuko tayari. Diana ameshapendeza.
Gorgeous.
Amewezeshwa na huyu mama tajiri aliyenunua hiyo ardhi, lakini hataki
So beautiful.
Bwana George Wong ajue kama eneo hilo yeye mwenyewe amenunua na anataka afanye nini.
Here. You look stunning in your round.
Hakika umependeza sana. Hebu geuka nione. Vazi limekukaa vizuri sana.
Now wear this.
Sasa hii naomba uvae.
This should Good luck charm.
You've already
Hilizi tayari imenipa mengi, sijui jinsi gani ya kuilipia.
Diana, I want you to remember that
Diana, nataka ukumbuke kwamba kuanzia sasa hautakiwi kuruhusu mtu yeyote yule akudhalau, akukashfu.
will never let anyone to treat you like From now on, confidence in yourself.
Kuanzia sasa unapaswa kujiamini.
Different woman.
We ni mwanamke wa utofauti.
You also need your ground and be firm.
Sasa unahitaji pia kusimama kidete, kuwa imara, kutetea kile unachokitaka.
Defend what you believe in. Need to Time comes when you have to always right.
Unahitaji kujifunza mengi sana.
You'll be ready, Diana. And remember this. From now on,
Kuanzia sasa hautatumia jina lako tena Diana.
you will sing the name Diana Wong. Starting today, you will be Anastasia C.
Kuanzia leo utaitwa Anastasia, hautoitwa Diana Wong. Jina jipya hilo anapewa na huyu mama. Hatoitwa tena Diana Wong, anaitwa Anastasia.
Great! I want to show you something.
Basi hayo ndiyo mambo yaliyotokea kule kwa Diana, bahati aliyoipata kutoka kwa yule mama. Kumsaidia tu mama akarudisha fadhila kubwa sana kwa Diana.
We sold today. Money. We can split what we'll get from that. So when your family will...
Grace na rafiki yake huku anamwambia nimepata kibwana hiki hapa kinaweza kutusaidia sisi tukapata pesa.
Well, I know where my father stuff that he finds.
Nimeona
Let's go there.
najua baba yangu anauza vitu mbalimbali. Sasa hii nikipeleka kule ndio tukapata pesa. Twende.
Please have the car ready. We're going out.
Yes, madam.
Ndio madam. Aliambiwa akaendea gari.
Today I will introduce you to them.
Sasa leo nataka nikakutambulisha kwa watu wengine.
Okay?
Sawa eh?
Diana leo anatakiwa akatambulishwe kwa watu wengine. Ameshakuwa ni mtu tofauti kabisa na vile alivyokuwa mwanzo.
Hey, hey, hey!
Hey!
What do you think you're doing here?
We want thing.
Nyie mnafanya nini hapa? Kuna kitu mmekuja kuuza. Nyie watoto.
You're just going to make trouble here.
I'm not.
Nataka kwenda matatizo hapa?
But miss, my friend is telling the truth.
Hapana.
We are going.
Anachokwambia rafiki yangu ni kweli.
You just have to believe us.
Stop.
Hatuwezi kuondoka hali ya kuwa tumekuja kuleta kitu hapa, natakiwa tukiuze.
Hey,
Go on, leave.
Believe us.
what's happening here?
Hebu ondokeni bwana. Nini kinachoendelea hapa kwani wewe mlinzi?
Give away our customers.
What are you talking?
Hao watoto wanataka walete bugu za kwa wateja wetu.
You understand, mister?
Sikiliza mister.
Here.
Na kidubwani hiki hapa.
Expensive. That's really expensive.
Ni kweli, kitazame.
Boy.
Si cha uongo.
Made of plastic.
Lying. That's not made of plastic.
The ones you hang on Christmas.
Bwana inaonekana kama cha plastiki. Inaonekana mmekitoa katika ua la Christmas. Diana anajiandaa na mama amemwambia kwamba anatakiwa sasa akamtambulishe.
Okay, please stop.
Sawa, haya.
I don't think we can buy what you have. It's made of plastic.
Nataka niwaambieni kwamba hiki hakiwezi kununuliwa kwa sababu ni cha plastiki. Grace, na vipi kuhusu hiki?
What about this?
What is that?
Nini kwani hiki?
Where did you get that?
Hiki umekipata wapi kwani?
That from somebody? Give me that, kid.
Hem, leta nione, hamjamuiba mtu kweli nyie?
To me. Come on!
Leta nione.
Hey!
Hey!
Wait!
Nyoto, kuja hapa. Hey, subiri. Wanatimka. Diana anaonekana sasa akiwa amependeza, anaenda kutambulishwa kwa baadhi ya watu wengine ambao wanatakiwa mfahamu Diana kuanzia sasa ni nani. Wale watoto wanakimbia. Grace na rafiki yake yule wa kiume kule mtaani. Hakika Mungu ni mkubwa. Mungu akiamua kukupa anakupa, na kila mmoja anampa kwa wakati wake ambao yeye anajua wakati wake sahihi. Yaani Mungu anatoa kulingana na vile alivyopanga kwamba utapata kitu hiki kwa muda fulani. Hatimaye, hatimaye, hatimaye Grace anakuwa. Na yule bwana mdogo anashuka, naye tayari amekuwa. Ni miaka sasa kadhaa imepita. Tabia zao ni zile zile. Hili ni eneo ambalo lipo karibu na dampo.
Hey, careful.
Wameshakuwa. Grace na kijana wanakimbizana tu.
Going.
We Grace, unaelekea wapi? Karibu na eneo la msikiti. Wako juu juu kule wanakimbia tu. Wanazidi kukimbizana. Mitaa chocho. Hey! Hiyo tunaifahamu. Hey, vipi wewe? Grace anazidi kutimka. Huyo. Oh, oh. Au. Au. Hiyo imetokea bahati mbaya, ajali hiyo. Huyo anatimka.
I win!
Anacheka sana.
Oh, ew, watch it.
Oh. Wewe wewe.
It doesn't matter. I still win and you're the rotten egg.
You're the stinky one.
Kuna madam amekuja eneo hili, Anastasia. Lakini kuna kile kidubwana kidondoka kwa bahati mbaya alikiokota bibia Grace. Akamwangalia mama ambaye yuko na ulinzi. Sijajua nini kimemleta hapa.
To my grandson, heir,
Kwa mjukuu wangu ambaye ni mrithi pekee wa familia ya Wong, Emerson, furaha kwa kuzaliwa leo.
Emerson, birthday to you.
Hey, Emerson.
Huyu ni mjukuu, mtoto wa Catalina.
Emerson.
Yes, I am. And this place you're occupying is private property.
Najua mnakaa katika eneo hili.
And the owner needs...
Eneo hili la mtu binafsi.
The demolition of this area has already been approved.
Sasa mwenye nalo analihitaji, kwa hiyo mnatakiwa muondoke.
Ask you to please leave voluntarily so that no one will...
Na nahakikisheni kwamba hakuna mtu yote atakayeweza kujeruhiwa. Naombeni muondoke kwa usalama. Babu anamkabidhi mjukuu wake wa pekee.
Wow!
Wow! Mtoto wa Charles, mamake ni Catalina. Huyu ndio mrithi wa mali za Mr. Wong.
Miaka imeenda sasa, naye katena mezaa, mtoto ndo huyu amekuwa kavishwa pete.
Never leave this land.
Hatuwezi kuondoka hapa.
Killed, but we will.
Hii ni ardhi ambayo tumekaa kwa muda mrefu.
Will you out of our homes?
Hatuondoki.
We've been living in the sunshine.
Fanya unavyoweza.
So tell the owner that
Tupige tuue, hatuondoki hapa.
Home. This is our home.
Ile eneo kumbe ni eneo la yule mama.
Out! Get away!
Kwa hiyo kamtuma huyu aende akawatoa wananchi tu kwa ustaarabu, lakini wanasema hawatoki.
Get out!
Toka!
Get away!
Ondoka!
We will never leave this place!
Kamwe si hatuondoke hapa.
I would like to thank everyone.
Napenda kuwashukuruni kwa kila mtu aliyehudhuria katika sherehe yangu ya kuzaliwa, hasa familia yangu.
Me. Thank you, Grandfather.
Asante babu yangu, asante baba,
And thank you, Mother.
na asante mama yangu. Mama anamkumbatia mwanae Emerson. Mara ghafla hali kabadilika kwa bwana mdogo. Oho. Kaganda.
What is it?
Sijui degedege hiyo. Jamani, kimemkuta tena.
Charles!
Emerson!
Charles.
Something!
Emerson!
What happened?
Emerson, ni kimemkuta mjukuu wangu.
Emerson!
Emerson!
Emerson is having an attack!
Emerson, kuna jambo limemkuta.
Please, hurry up!
That property south of the city. I want to know the exact date when we acquired it.
September 19th, 2000.
Ni Septemba tarehe 19, 2004.
How many hectares are we talking about? And how much?
Hebu niambie, ni hekta ngapi ambazo umechukua na ni kiasi gani?
Per square meter.
Ni hekta 5 na kila hekta moja ni 300.
An investment to 15 million.
Yaani nimeinvesti pesa nyingi kama milioni 15 kwa miaka 7.
And we can't thing.
Hamna chochote ambacho kimeingia zaidi ya kuniambia kwamba
Gosh. When was the visited the site?
umekusanya hekta 5 tu.
2004, Grandma.
Lini mwisho wa kwenda kutembelea hizo hekta?
You have any idea?
Ni tarehe 19 mwaka 2004.
Malls near our land? You will see factories all around. While the big
Ukiangalia katika ile eneo limezungukwa na viwanda, limezungukwa na maduka.
leaping.
Hakuna chochote ambacho kinachofanyika.
Mother, I'm really sorry.
Mama, naomba unisamehe sana.
You don't have to apologize, son.
Haina haja ya kuomba msamaha mwanangu kwa kile ambacho kimetokea pale.
It was embarrassing.
About that.
Hakuna kitu cha aibu juu ya wewe kwa sababu ulikuwa unaumwa.
Be sick.
Wageni so nimefanya kitu cha aibu kwa wageni.
Just that and I love you very, and most especially your grandfather George.
Kumbuka, baba yako anakupenda sana. Na wewe ni mjukuu wa babu yako ambaye ni George Wang.
Am I not might be angry with me.
Lakini naona kama ashakuwa na hasira sana na mimi, hasa kwa kile ambacho nilichokifanya pale kwa wageni.
Him in front of the
Son, listen to me.
Mwanangu, naomba unisikilize.
Think about that.
Usifikirie hilo kwa sababu wewe ndiye mrithi ambaye unatakiwa kuongoza mali hizi za Wang.
You are the family. That's why you're very important, Emerson, to your grandfather.
Ndio maana Emerson una umuhimu sana kwa babu yako George. Sawa?
I Rod.
Mama anazidi kumtia ujinga mwanae.
Just to
Na ni kweli yeye ndio mjukuu, hakuna mwingine hapa.
is coming.
But I had to focus on the other 10 properties.
Anasema yani nimekupeleka Marekani kwenda kusoma, alafu umekuja kunitia hasara tu hapa.
This is from the You and your mother weren't around yet, and I did it. So now are you telling me?
Ndani ya miaka 7 kijana huyu yani kaweza kusanya hekta 5 tu.
I can do.
So what now? Are you still going to pawn that?
Kwa hiyo ni hasara kwa mwekezaji kama huyo mama.
I don't think so. Wants to stay with me.
Ni hatua ya 10 unaendelea kuitazama ikiendelea kusonga mbele na sauti safi kabisa ya kwangu mimi mwenyewe. Niite Shiganga, niite Professional the Kiss Guy, msukuma wa kwanza kabisa aliingia mjini.
Look at it.
Mtazama hii.
I don't know.
Sijajua nini hiyo.
What if I were you, Grace? I just keep not cursed, and it might just bring you luck.
Unajua Grace,
I know that. And my father told me that
hapana, siwezi kuiuza. Babangu aliniambia hii nitunze.
found me so we will never find.
Ni kwa ajili yangu, kamwe nsiuze.
Andrew.
Andrew.
Mother.
Oh.
Ndio mama.
Is there a problem? What's wrong?
Vipi, kuna lolote? Mbona uko hivyo?
Earful again from Grandma.
Ndio nilikuwa nikiongea na bibi.
Doing everything I can to make her proud, but
Yaani kila kitu ambacho nimefanya ameona kama sijafanya kitu.
sometimes it makes me think that be regretting
Wakati mwingine nafikiria tofauti.
Regretting what?
adopting me.
Mmezungumza nini na bibi?
Bad
Ha! Huyu kasikia kelele kule.
Son, let's go. Come on.
What kind is this?
Mwanangu tuondoke. Huu ni ujinga huu.
Misfortune.
Hii ni bahati mbaya kabisa.
But do you know what really...
Yalikuwa ni maneno ya babu, anasema hii ni bahati mbaya, familia imeingia katika wakati mbaya sana.
Huh?
Nini?
What?
Iyo. Nini?
This guy. Me.
Kijana nilimwona ndio mimi. We mjinga nini?
Andrew, ever since the day that you became a part of
Andrew, tangu siku ambayo tumekutambulisha na umekuwa katika sehemu ya familia yetu,
to me or to your grandmother.
Na si kila kitu unachokifanya
Don't say things like that, all right?
eti unakiona kiko sawa na kumwambia bibi.
There is.
Wakati mwingine fanya mambo yako ukihakikisha niambie mimi, alafu ndo najua tunafanyaje.
So don't worry too much about it, all right?
Kwa naomba usiwe na hofu sana juu ya hili, sawa?
Okay.
Sawa, hakina shida.
You?
Can't you see? Listen, assistant.
Mimi ni kama assistant wako, mchumba wako,
I'm also all in one, just like your favorite ice cream.
Nakuwa kama ice cream unaoipenda.
Well, doesn't that make you a princess?
A princess?
Vipi?
Maybe a prince.
Unajua ni princess wangu. Princess? Labda uniite princess wa dampo.
Aren't you feeling cold?
Nadhani kuna baridi, sio?
Seriously? You're asking me if it's cold here?
Serious, unauliza kwamba eti kuna baridi na hakuna fahamu kwamba tuko nje.
Because you're gross and you're giving me goosebumps, Nato.
Ah, nishajua.
Their ground. They don't want to vacate the area.
E bwana. Mimi bado niko pamoja na wewe, naendelea katika kunguruma katika hatua inayofuata. E bwana, sifahamu ni kitu gani kitakachofuata katika hatua inayokuja. Nadhani itakuwa na majibu kamili katika hatua ya 11 ikiwa ni baada ya kumaliza kuitazama hatua ya 10. Inaitwa ni The Poor Heiress, ikiwa na tafsiri ya mrithi maskini. Twende sambamba na mimi katika hatua ya 11.